Huu ningetaka kumuita our Cabinet Secretary for Agriculture, Mheshimiwa Munya, dakika 2 awasalimie. Rafiki yangu CS Munya, waziri, dakika 2, salimia hawa watu.
Asante sana, Governor. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga the fifth, viongozi wote wale tuko nao siku ya leo, wananchi wote wa Kiambu, hamjamboni? Hamjamboni tena. Yangu ni machache sana. Kwanza nimshukuru Baba kwa hii mpangilio yake ya kwenda kila eneo akizungumza na wenyeji wa eneo hilo ndio waweze kujua mashida yao. Kuna wengine kampeni yao ni kuzunguka tu kwa market bila hata kuongea na watu wajue shida ni nini huko, ni kuendelea tu kuzungumza wao wenyewe. Hawajaongea na wenyeji huko wajue nani anaongoza hapa, shida ya hapa ni gani. Pia Baba, nikushukuru kwa partnership ile mmekuwa naye pamoja na president wetu Uhuru Kenyatta. Hii partnership ya kuleta Kenya pamoja, kwa sababu Kenya itaendelea kama tuna embrace Wakenya wote. Kenya haitaendelea kama kuna wale Wakenya wanabaguliwa. Kenya haitaendelea kama kuna Wakenya ambao hawana opportunity ya kujiendelesha. Kwa hivyo tunawashukuru nyinyi wawili kwa hii mpango ya Azimio ya kuleta Wakenya pamoja. Kuna wengine ajenda zao ni kugawa Wakenya. Ndio unaona wakienda hata mikutano wakisema kuna Wakenya madoadoa. Mkenya anaweza kuwa madoadoa kweli kwake? Hata mgeni yule ako Kenya si madoadoa. Hakuna mtu madoadoa. Kwa hiyo, hiyo fitina na siasa ya aina hiyo, Baba, tunakushukuru wewe umekataa hiyo. Na tunaona vile tunaelekea. Jana nilikuwa nimezunguka Rift Valley, Trans Nzoia, hata nilikuwa Voi, nilikuwa na Gavana Kimemia huko kwake. Watu wameanza kubadilika na kushika wewe. Ile propaganda na kasumba ilikuwa imewekwa inaisha, na naona tukielekea kule mbele, kila Mkenya atakuwa na Baba, kwa sababu Wakenya wamekuelewa kama shujaa ambaye amepigania Kenya miaka hii yote na ambaye lengo yake ni kuleta mabadiliko, Kenya iende mbele, Wakenya wote wawe na haki zao. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono, tuende namna hiyo. Legacy ya Uhuru Kenyatta, zile kazi ameendelesha, uendeleze nazo na uendelee kuongezea, Kenya iweze kuenda mbele. Nikimalizia, kuna yale yametajwa ya kilimo. Ni kweli tumepiga hatua mingi kwa sekta ya kilimo tukiongozwa na President Uhuru Kenyatta, lakini tunajua bado changamoto ziko ambazo tutaendelea kuchangia na wewe kubadilisha. Mapato ya makulima imeongezeka, lakini kuna challenges ya competitiveness ya sekta yetu ya kilimo tukikompea na wale wengine. Ndio sababu vitu inakuja mingi huku na sisi hatuwezi kupeleka mingi kule nje. Tumekuwa tukizungumza na wewe, tumekuwa tukipanga transformation ya sekta, tukishikilia kutoka pale President Uhuru Kenyatta atakuwa amewachia na wewe uweze kuendesha. Na mimi najua mpango ya kilimo uko naye, ulikuwa unatusaidia hata yale mengine tunafanya, na tunajua tukienda mbele sekta ya kilimo itanawiri, na watu wa Mlima Kenya, kwa sababu ni wakulima na watu wa biashara, wataenda mbele zaidi. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, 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 asante sana, waziri. Sasa ningetaka kumuita Mheshimiwa Mwathi atuonyeshe dakika 1 waheshimiwa ambao wako hapa, waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwathi, tafadhali dakika 1.
Azimio eh! Azimio ah! Wapi makofi ya Baba? Asante sana, yangu ni fupi. Baba, karibu Kiambu. Tumesema wewe ndio utashikilia nchi yetu tukienda mbele. A sober mind, somebody who is focused. Nataka kuwatambua ambao tuko nao hapa, wabunge ambao tunafanya kazi nao katika bunge la kitaifa, nikianza na Mheshimiwa Jude Njomo.
Kiambu constituency. Makofi tafadhali. Kutoka hapo tuko na Mheshimiwa Wanjiku wa Kibe, Gatundu North. Makofi. Alafu tuko na Mheshimiwa Mary wa Maua kutoka Maragua. Haya, anafuatiwa karibu sana na Mheshimiwa Peter Kihara wa Mathioya. Haya, mwingine hapo akifuatia karibu ni Mheshimiwa Wangari Mwaniki wa Kigumo. Alafu tuko na mheshimiwa wa muziki, Mheshimiwa Nduati Ngugi Gatanga. Haya, ndio hiyo. Mwingine tuko naye, tuko na Mheshimiwa Manje kutoka Kajiado North. Asante sana. Alafu tuko na Mheshimiwa Babu Owino, Embakasi East. Asante sana. Tuko na mzee wetu pale bunge anaitwa Mheshimiwa Maina wa Kamanda. Asante sana. Tuko pia hapa na Senator Chipukizi ambaye ni senator youngest, Senator Isaac Githua wa Ngugi. Haya, makofi kwake. Tuko na Mheshimiwa Mpuri Aburi, East Africa Legislative Assembly. Tuko na Mheshimiwa Ng'ayu Kioni kutoka Ndaragwa. Asante sana. Tuko pia na Mheshimiwa Ole Kenta Richard kutoka Narok North. Asante, Face of Kenya. Tuko na Mheshimiwa Honorable Shabir Shakir. Makofi kwake. Tuko na Mheshimiwa Ken Chonga kutoka Kilifi South. Tuko na Mheshimiwa Sabina Chege Maitũ wa Murang'a. Safi. Alafu tuko na Mheshimiwa Junet Mohamed, kinara wa ODM. Na pia tuko na mheshimiwa promoter mwenzake wa BBI kutoka pande ya Dagoretti, Mheshimiwa Dennis Waweru. Alafu tuko na Mheshimiwa Atandi amefika, makofi kwake. Na naona mheshimiwa akiingia saa hii, Mheshimiwa Chachu Ganya, makofi. Mheshimiwa Muthama ndio kutoka all the way kutoka Lamu. Asante sana Mheshimiwa Muthama. Na nikifunga, kinara wetu kule bunge, mnamjua, leader of majority, our current sitting prime minister, Mheshimiwa Amos Kimunya Kipipiri. Asante, makofi kwake. Asante sana Mheshimiwa gavana wangu. Haya, asante kwa ruhusa na heshima kuu. Nimeambiwa na Mheshimiwa the fifth President nitambue kwa kipekee Mheshimiwa Peter Kenneth ambaye anashikilia kinara kwa karibu. Asante sana kinara wetu. Thank you very much, our governor. Na ungeniruhusu tu, najua kuna chairman ambaye mlikuwa you are co-chairing with, ambaye tuko naye hapa, PS Njoroge. PS Njoroge, tafadhali. Alafu kuna PS tunafanya kazi kwa karibu. Let me be selfish a bit. We work together in the same docket. Mheshimiwa Zainabu, PS Correctional Services. Asante sana. Tourism. Tourism, yes. Thank you very much. Asante sana, Mungu awabariki.
Hey, tupigie Limuru One makofi, tumpigie makofi. Asante sana. Ningetaka tu to recognize the presence of Governor Rasanga wa huko Siaya. Nilikuwa nimesahau. Tuko na watu wengine, tumpigie makofi. Tuko na watu wengine wa biashara.
Tuko na watu ya biashara ambao wako hapa, naona Richard Gatia na watu wote wa Chambers, watu ya Kenya Association of Manufacturers wote wako. Lakini mnajua season ambayo tuko, tuna wale ambao wangetaka kutoa sisi. Aspirant wote wasimame. Aspirant wote wasimame. Salimieni watu. Si unaona? Si unaona ni wengi, wapigieni makofi. Pigieni makofi. Asanteni sana. Sasa tungetaka kukamilisha. Wengine wako upande huu. Ni wengi kuliko voters. Asanteni sana. Aspirants ni wengi kuliko voters. Asanteni sana. Tungetaka two things sasa ili tukamilishe baba. Ningetaka kuita majority leader wa National Assembly. Walifanya kazi mzuri sana, kama vile mnajua ya zile election bill, na tungetaka kumpea dakika 2 ili sasa tukamilishe, tumuite baba. So Mheshimiwa Amos Kimunya, karibu ufanye few remarks alafu tuendelee.
Your Excellency, and I have no fear or contradiction in addressing you as the fifth President of the Republic of Kenya. Viongozi wenzangu walio hapa, mimi sitaki kuzungumza mengi because I'll be preaching to the converted. Tuko hapa sababu tumekubali mwelekeo wa Azimio. Kuna mtu hajakubali tumuombee? Kunaye mmoja tumuombee. Sisi zote tuko hapa because we support the Azimio movement, which is a product of the handshake between Honorable Raila Odinga and President Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka tuona kwa mkono whether I'm addressing the right group. Nataka kuona wale wote wanaunga mkono mwelekeo wa Azimio into the fifth presidency. Asanteni. Mi sina shaka, najua tutamchagua Mheshimiwa Raila Odinga as the fifth president, aende State House. But a president cannot rule without an effective parliament. Na nimefurahia, nimeona aspirants wako wengi, na sababu nyinyi ni viongozi na ndio mtaenda huko mashinani, na tunazungumza habari ya Azimio mtaani. I want to send you back with a special message kwamba kama tunataka kumsaidia baba, sio tu aingie State House, bali pia aweze kufanya ile maneno yote tumempatia na zile memorandum tumempatia Kenya mzima, lazima tumsaidie na kumpatia wabunge wa kutosha katika bunge. Ile bunge ina wabunge 349. Tulipoanza in 2017, the Jubilee Coalition tulikuwa na wabunge 216 against 133. Wengine wamechukuliwa by that conman who conned his way, anajiita ni wa Jubilee mchana. He is deputy president courtesy of Jubilee, but he's promoting another party. That is conmanship.
Wamechukuliwa na hata sijui whether they know what they are doing. But because of the handshake between the president and Mheshimiwa Raila, juzi tulipopiga kura katika bunge, we had 192 members of parliament. So hiyo nataka kuhakikishia msifikirie watu wameenda. 192. Na wengine wanaongezeka wanarudi. And it is in four groups. 70 within ODM, 22 within Wiper, 9 within ANC, na hao wote within the Jubilee coalition. Now, the point I'm making, sasa mtachanganywa. If tukikubali, we are in Kiambu. Nimeona aspirants wengi. Kiambu, you have 12 members of parliament. Mkikubali hawa members wa Kiambu 12 wagawanywe such that they have no common voice, hatutakuwa tumemsaidia baba. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Nimemwambia we were able to bring 192 members because nilipoenda kwa Junet alileta watu wake 70. Tukaenda kwa Wiper wakatupatia watu 22. Tukaenda kwa Ayub Savula akatupatia wa ANC watu 9. Na my whip na yeye akaongeza hao wengine. We need to have not more than those four formations. Kwa hivyo nataka kuwahisi. The conman has been going round akisema Jubilee imekwisha. It is in his interest to kill Jubilee ndio auwe the power that the president commands in his own region. Jubilee haijakufa. Jubilee haijakufa. Wapi watu wa Jubilee? Wapi watu wa Jubilee? Your Excellency, you can see when we put you in State House, you will have your ODM wing as part of Azimio. You will have a strong Jubilee as part of Azimio. Now we are sure even the other partners watakuja because what we were doing in that law na tukapigania sana karibu iwe vita ni tunajenga hiyo nyumba kubwa. Twe hamwe turaka muciĩ twe hamwe no muciĩ nĩ ũreke ithaku twe hamwe tutigetikire atĩ gũtuĩka atĩ tũtikaingĩra na gĩthũnũ gitũ tondũ ona nyũmba itũ ĩngĩkorwo ĩna mbĩa tigũcina tũgĩka atĩa tigũcina tũgũcina nĩ mbĩa tũgĩka atĩa tũkũingata tũmĩake nĩguo twathiĩ thĩinĩ wa Azimio tũgathiĩ twĩna hinya wa kũhota kũgitĩra ihoto citũ iria tũrekĩra thĩinĩ wa memorandum ici. Nĩ twanyitana? Nĩ twanyitana? Kwa hivyo tutakuja mashinani and we are going to revive Jubilee ndio tuweze kusaidia baba. Akiita mtu mmoja wa Jubilee anakuja with 80 people. Akiita ODM anawaletea watu. Akiita wengine, so he only needs to deal with 4 people, sio watu 300. That is my message. Tupeleke huko na najua baba ataleta salamu ya rais because hiyo si mafuta yangu haijafika hapo. Akiwa hapa ni that is his job. Lakini tumekuwa, we are very happy. Hata juzi tumetuona tumeenda kusherekea hiyo ushindi and the revival of a new coalition under the Azimio, now with 192 members of parliament strong going to 200. Ndio tapeli na watu wake, we can chase them out of town. They will never get to approve anything in that parliament. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Asante, asante. Wacha tupigie majority makofi. Wanajua walifanya kazi mzuri sana. Sasa mimi nafasi yangu inafika mwisho. Najua ningetaka kurecognize rafiki yangu Oburu Odinga ako hapa, tumpigie makofi. Na iko jambo lingine nisipofanya mimi sitakuwa kwa kazi kesho. I want to recognize all my members of the County Assembly. Ebu simameni mahali muko, members wa County Assembly ya Kiambu na members wa County Assembly zote nimewa recognize. Sasa mimi ningetaka kufikisha hapo kwa sababu mafuta yangu kama vile Majority amesema mafuta yangu sasa imefika hapo. Nataka sasa kumkaribisha chairman wa board, election board ya Baba, His Excellency Governor Ndiritu Muriithi, ili amkaribishe Baba atuongeleshe, alafu tuendelee kutoka hapo. Chairman, karibu.
Asante sana Governor wa Kiambu, nĩ thengio mũno. Andũ a Kiambu na Murang'a na kĩrĩma gĩothe na Gemere yothe, mũrĩega, mũrĩ aceo, muga muga kaĩrĩ wĩhũrĩre irũhĩ kĩrĩma. Wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno tondũ no ũngĩmũria atĩrĩrĩ, andũ a kĩrĩma, githĩ mũthuri ũyũ tũtikiugĩte tosha kana nĩ atĩ inyuĩ tũtikiuge na kayũ kanene, baba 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 baba. Asanti sana. My only point ni atĩrĩrĩ, na James Macharia, Joseph Macharia aliongea kwa niaba yetu zote ambao tuko katika sekta ya MSME, na Muteti yako hapa pia, chairman wetu Bwana Muriu wako hapa. Zote katika Kenya tuko zaidi ya milioni 7, 7.4 million of us ambaye tunafanya kazi biashara ndogo, na yule ambaye amecommit, ana uwezo, ana nia ya kutupiga jeki ni Raila Amolo Odinga. Kĩoguo rĩ, baba, no rĩu rĩ, ndĩrenda gwĩta njamba ĩno nĩgetha tũcanjamũke, githĩ tiguo? Tũine rwĩmbo rũmwe tũcoke twĩte mba DJ, twende kazi.
Rũgama na magũrũ maku, rũgama, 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 rũgama. Simama, simama, ngoja DJ. Ngoja, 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 simama. Baba ni rafiki ya wasanii. Baba ni msaidizi wa wasanii. Ndio maana tuko hapa na yeye mpaka teka guoko ũũ. Nĩ mũkwĩyũmĩria Azimio. Bas DJ. Tuine, weka volume. He mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie, o ũcio thecetwo ngoro ĩ, nĩ mĩario mĩũru ya andũ, ngwĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ, tiga gweterera opinion ya arata kana weka mkono juu. Gũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, o hamwe na tha cia Ngai. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro. Mikono juu. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia hapo. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro. Korwo Jesũ ndeyũmirie amenya kũrĩa aciarĩtwo nĩ Maria na Juthubu na marĩa aciari a kawaida, era andũ we nĩ ndungata, magatheka oro gũtheka, makeranaga kagithĩ ti kahĩ. Hapa tu baba, hapa tu, hapa tu. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia o hamwe na tha cia Ngai. Wewe ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wendi wa guoko igũrũ ũguo. Tũtũragio nĩ kwĩyũmia
Ona ningĩ kwĩhinya.
Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ. Wapi kelele ya baba? DJ, asante, asante. God bless you.
Asanteni sana. Thank you. Now, ladies and gentlemen, no, please, could you remain upstanding as we welcome the fifth President of the Republic of Kenya. Karibu sana, Mheshimiwa Rais.
Hello. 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 Andu wa Thika mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Asanteni sana, mnaweza kuketi. Thengi muno. Thengi muno. Tuna furaha kurudi Thika tena. Tulikuwa na mazungumzo na Gavana Nyoro, alafu tukakubaliana ati kabla sijakwenda kwa mkutano wa mhadhara tupate fursa ya kuongea na viongozi wa Thika, wa Kiambu na Murang'a. Sasa manake unajua ukitaka daktari akitaka kutibu mtu mpaka apime, sio? Nilipeleka anko yangu kwa daktari, alikuwa mgonjwa. Sasa ni mzee, shida gani? Anaanza kuambia daktari ya tu, hii kitu daktari, natoka hapa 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 chini hapa, napanda kwa mgongo yangu, nakuja hapa, kifika kwa hapa kwa shingo yangu chungu sana, lakini kifika hapa kwa kichwa imejenga nyumba hapa. Sasa mimi nimemeza dawa mingi, lakini sasa naona hii sindano ninaweza kumaliza. Daktari anasema hapana mzee, lala pale. Sasa nachukua ile kitu anaweka hapa, sikia kiherehere, apime vile damu yako inatembea. Ingine sasa akwambia wewe weka hii kwa kopa hapa, ingine chukua hii kwenda naye leta mkojo hapa, tutatoa damu. Maana yake mpaka ajue huyu jamaa shida yake ni nini, ni malaria au ni bilharzia au ni ukimwi au ni COVID. Sawa sawa. Ndio sababu tulisema tukifika tusikie kwa kinywa chao wale viongozi wa Kiambu. Sasa tumesikia vijana wamekohoa, wamesema shida yao ya vijana ni nini? Mingi sana ni opportunities for the youth. Ingine imekuwa ni people with disabilities. Vile mama ameongea hapa vile vile, amesema shida ya wale walemavu wako nayo ni shida ambayo sisi wenyewe tunaelewa. Ameongea juu ya mambo ya opportunities, mambo ya pesa mfukoni, tena akaongea juu ya mambo ya elimu. Tukafuta mama mboga ameongea juu ya mambo ya soko, shelter katika masoko. Ameongea juu ya mambo ya pesa ya kufanya biashara na yale shida ambayo mama mboga wanapata. Wakulima wameongea juu ya mambo ya pesa ambayo ilikuwa inalipwa ya wakulima ya maziwa ambaye wakulima wa Kiambu hawakupata. Tena wakaongea juu ya mambo ya competition kati ya bidhaa ambayo inatoka hapa na ile ambayo inatoka nchi jirani hapa. Hiyo ni shida ambayo hata waziri ameongea juu yake. Tena kwa wale jua kali vile wameongea juu ya shida yao, yale vile ambayo wanasema wanataka watu wa jua kali wawakilishwe katika County Assembly, National Assembly mpaka Senate. Na vile vile mambo ya matibabu, wanawake wanapata ajali mingi zaidi watu wa jua kali. Sorry, sorry, sorry. Hiyo ni wa bodaboda. Jua kali ni mambo ya access to capital, vile unaweza kufanya biashara yao sawa sawa kama jua kali. Sasa yote tumeelewa. Sasa tumeelewa vizuri shida hapa. Mimi nimekuja hapa kama rafiki. Juzi tulikuwa huko Nyeri. Na Nyeri kule tulienda, tulialikwa na wazee wa Kikuyu. Nikakuja pale na wazee wa kutoka upande ile ya Nyanza na hata wakina mama, tukakaribisha vilivyo. Ukarimu tuliona kule Nyeri ilifurahisha kila mtu. Hilo urafiki ambao unaona ni genuine kabisa. Tukakula mbosho, hata tukakula Ile zingatwari mpaka hata ile muratina. Tukakunywa. Hiyo ndio rafiki. Wale kutoka kule ziwani walikuja na samaki, wamekuja na ile samuli kutoka huko chini, walileta vitu mingi kutoka huko ziwani. Hii ni kuleta urafiki baina ya watu wa Kenya. Hiyo ndio sababu sisi tulifurahi sana. Sasa leo hii, kabla sijafika hapa, nilikuwa nimeongea na ndugu yangu Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Aliniambia nikifika hapa nilete salamu zake. Mnapokea? Mnapokea? Pale tuko hapa tunaongea juu ya mambo ya Azimio. Na hii Azimio msingi yake ni ile salamu kati yangu na Uhuru Kenyatta. Na hiyo salamu hiyo haikukuja tu namna hiyo, tumekutana, hapana. Tulikuwa tumepigana kwa kiwanja, kwa kiwanja kabisa. Tumesema maneno mengi ya kisiasa dhidi ya kila mmoja wetu. Lakini baadaye tukaenda mpaka mahakamani. Sasa ikawa kuna chuki mingi baina ya watu wetu, wafuasi yake na wafuasi yangu. Watu wetu nafanya maandamano katika mji huko, kila mji. Tena akasema boycott. Hatutaki mambo ya Safaricom. Hatutaki Bidco. Hatutaki Brookside na kadhalika. Sasa haya yote yalileta shida mingi zaidi. Uhuru wakaenda huko Kasarani, sisi tukaenda huko Uhuru Park. Sasa mambo ikawa mrama yaenda mrama. Wengine sasa wananiambia mimi, sasa sababu wewe umeshaapishwa, sasa sisi tutangaze uhuru wetu, tuanze kujitawala, tuchukue ushuru kwa watu katika eneo zetu zote, na tuchukue picha zote za Uhuru, turundike mahali tuyachome. Nikaona, hiyo tukifuata njia hiyo napeleka Kenya Somalia. Uhuru akaambiwa Raila ameasi. Yale kitendo amefanya ni treason. Tumshike, tumshtaki, tupeleke Kamiti, tumnyonge. Uhuru naye akasema, ah, hiyo itakuwaje bwana? Mambo itakuwa mbaya. Ndio baadaye tukakubali kukutana. Na tumekaa kwa kirefu zaidi tukiongea juu ya mambo haya yote. Tukaenda chini kwa historia. Imekuwaje sisi sasa Wakenya kuna chuki mingi ya kikabila, ati Mkikuyu hawezi kufanya na Mjaluo? Kitu gani imefanyika? Tukaona wakati ile ambayo tulikuwa napigania uhuru, Jaramogi na Kenyatta walikuwa kama chanda na pete. Wanalala namna hii, mimi nimeona wakilala. Kenyatta pale, Jaramogi hapa. Kitu gani ilifanyika mpaka sasa kukamekuwa chuki namna hiyo? Maana yake hii imeathiri maendeleo. Watu wetu hawaelewani, watu wanapigana na pingana. Tunawezaje kutibu hii ugonjwa kabisa? Basi tukaongelea, tukasema kama wewe unaweza kusimama pale, mimi nisimame hapa, tushikane, naweza kuunganisha hawa watu wetu wawe kama kitu kimoja. Turudia. Na hiyo ndio maana ya handshake. Tukasema hii handshake sio tu kuunganisha Wakikuyu na Wajaluo, lakini makabila yote ya Kenya tuunganishe wawe kama kitu kimoja.
Hiyo ndio maana ya handshake, ndio maana ya Azimio. Na ndio sababu sisi tukafikiria, tukaweka ile jopo kazi kuzuru Kenya, kuuliza maoni ili walete pendekezo. Wakaleta BBI. Lakini wengine wakaanza kupinga. Wanapinga. Ati hakuna kitu mbaya na hii katiba, katiba ni nzuri zaidi. Nyinyi wenyewe walikuwa watu wakubwa na 2010 wakati wa referendum kulikuwa nyekundu na green, na yule Mr. Nyekundu si anajulikana alikuwa nani? Alikuwa nani? Si ndiye aliongoza wale ambao walikuwa wanapinga? Sasa nasema ati hakuna kitu mbaya na hii katiba ni nzuri sana. Sasa sisi tusema tunaweza kuboresha. A good thing can always be improved. Kwa sababu tukasema watu wengi wameona kama hapa viatu inawafinya. Hapa mimi niko hapa, najua nyinyi najua napenda kitu inaitwa one man one vote, one man one vote. Sio? Kama tungepitisha BBI, Kiambu County ingepata 9 billion shillings more ambayo imepoteza, ama sivyo? Lakini hiyo reggae imeenda tu half time. Itarudi, si tutarudisha? Tutarudisha reggae, sawa? Nyinyi mnajua hapa Central ndio mnajua zaidi dhuluma ya mbeberu. Hapa ndio mzungu alikuja alikalia kabisa, akachukua mashamba kila mahali, kutoka mlima Kenya mpaka mlima Elgon, naitwa the White Highlands. Hapa nyinyi mnajua. Alafu baada ya uhuru watu wakakaa mambo ya kusettle watu, watu wakakaa settled. Hiyo mambo ya settlement ilikuwa chini ya Jaramogi. Jaramogi na amepeleka watu huko pande ya Naivasha, huko Nakuru, huko Burnt Forest, mpaka kule pande ya Eldoret hapo. Sasa ni sababu tukisikia lugha kama ati ya madoadoa, madoadoa, shetani, shetani, hatuwezi kukubali mtu kuita Mkenya mahali ingine madoadoa. Tunajua yale ambayo tumeona vile watu walikuwa wanafanyika wakati ile wa ethnic clashes 92, 97, hata 2002 tuliyaona. Alafu tumekuwa hapa 2008 tumeona mtoto akishikwa kama ametoka kwa moto anarudishwa ndani ya moto. We cannot afford to allow that to happen again in our country. It will not happen. It will not happen under Uhuru's watch, and it will not happen under Baba's watch. Every Kenyan is a Kenyan and has a right to live in any part of Kenya. And you do not need to seek permission from any other Kenyan. Where they were talking is called Uasin Gishu County. Uasin Gishu is a clan of the Maasai. They are living in Transmara. They were the original inhabitants of Eldoret and all that area called Uasin Gishu. They were removed by the colonialists to pave way for large-scale farming in that area. So if you're talking about indigenous citizens of that area, then go out to Narok and get the Uasin Gishu clan to go back and resettle where they are. You cannot yourself, you are a settler there. And then you say, kuna madoadoa. Madoadoa gani? Hakuna madoadoa. Every Kenyan must live in any part of the country. Wakikuyu anaweza kuishi Huko Migori kule kwa Junet. Huyu Junet ni Msomali kutoka Mandera. Yeye ndiye mjumbe wa Migori, Suna East huko Migori. Si unaona hiyo? Shakil Shabiri yuko hapa. Wapi Shakil? Alikuwa round. Huyo ni Muhindi kutoka Pakistan. Ndiye mjumbe wa Kisumu Town East. Eh? Sasa wewe unasema mjumbe mwingine ambaye ni Muhindi vile vile sema atarudi Punjab. Hiyo ni kitu gani? Hiyo ni kitu gani? Those kind of utterances are things we do not want to hear in a free and independent Kenya. Everybody is a settler in Kenya. Wajaluo hata Wakalenjin walitoka huko pande ya Sudan. Wakikuyu, Wakamba na wengine walitoka huko pande ya Cameroon, Congo huko. Tumekutana hapa. Tuko Wakenya sasa. We are here not through invitation of anybody. We are here because we are here. And because we are Kenyans. Ama sivyo? Hiyo ni mambo ya urafiki na ndio sababu mimi na Uhuru tulisalimiana. Mimi nimefanya na kazi na Uhuru wakati tulikuwa ile Grand Coalition Government. Uhuru alikuwa assistant minister wangu. Tumefanya naye kazi mzuri zaidi, akawa minister finance. Amefanya kazi mzuri kabisa pale katika wizara ya finance. Lakini katika ile term yake ya kwanza niona mambo yana sheta sheta ambayo haikuwa vile Uhuru mimi najua. Kwa sababu alikuwa na kwa heo. Hello? Hello? Inawezekana. Azimio. Azimio. Asante. Shetani najua ameshindwa. So as I was saying, I said something was not right. Then now I got to know that Uhuru was being held hostage by forces who wanted him to fail, and then to later on come and claim credit over those failures. But you can see when he started now working properly in his second term, there's quite a lot that has been achieved in terms of infrastructural development. Those with eyes, though wale ambao wana macho wanaweza kuona. Now I want to assure you, those kind of works which are ongoing will be continued. Everything else will be continued. We know there are other things and we want to do more. This region has great potential. People in this region are very good farmers about tea, coffee, pyrethrum, dairy farming. Now you have also avocados, which have also come, potatoes, flowers, and so on and so forth. People given proper opportunities In terms of inputs to the farms and also the marketing opportunities. This area can be very, very rich area. And we do value addition to the products coming from the farms. In the 70s, this town where we are today, Thika, was known as the industrial town. There was a sign as you enter the town there, you're entering your industrial town of Thika. Those industries died during that other period of time. But Thika can be transformed and become really, truly an industrial city. I'm saying this as an engineer and somebody who has also really lived in an industrial city. And you know the kind of potential that this city has. So we can do very many things here in Thika, and this will create a lot of employment for the people, particularly for the youth in our country. We are talking about massive youth unemployment. We need to give our youth proper opportunities. Proper opportunities. I mentioned that we are talking about, first, don't waste any child. The child will get equal opportunity irrespective of the socio-economic status of the parents. From the nursery, through primary, secondary, tertiary, up to university, to be able to realize their potential. And after that, they should be able to get meaningful, gainful employment. Those who are seeking employment, not pushing wheelbarrows. But those who want to go into business, access to capital, that they can be able to get capital to start their businesses. This is the direction we want to go. And we want to work very closely with the people of this region. It has been said, Raila ni mkaragosi, a puppet of the rich. Ati, oh, the people of Mount Kenya Foundation wanamuunga mkono, wamepeleka yeye sijui huko Safari Park, ati yeye ni a puppet of the rich dynasty. No. What we're talking about is, in any other society, there must always be those who are owners of capital, those who are working. But then, you do not deprive those who have in order to feed the poor. You give opportunity for the poor to also become rich. That is what we want to do. So we encourage those who are working, who are employers, to be able to continue to produce wealth, to pay salaries, good salaries, and pay taxes to the government, so the government can provide services to the people. So we must be able to actually protect our other middle class, as we also encourage other people. China has been able in the last 35 years to move 300 million people from poverty to middle income status. We want our middle income group to grow. We want to grow our middle income group. So by giving more opportunities to the people. And that's why even MSMEs, we say we want to give them access to capital and protect them so that they can be able to grow. That's what we are talking about. And in this, I think we are together. We are together. Are we together? Are we tuko pamoja? Tuko pamoja? So I don't want to go very much, much beyond this point. I just want to say, mimi nimekuja kwa Adhoni. Si mimi ni mdhoniwa? Eh? Niko hapa, Junior yuko hapa. Where Junior? This is Raila Junior huyu. Ameoa hapa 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 Murang'a. Unaona hapo? Na yule Fidel alioa kutoka hapa Kiambu. Mimi niko na wajukuu ambao wanatoka hapa, damu ya hapa. Sawa sawa? Kwa hiyo mtu anasema Raila hawezi kupanda mlima. Si amepanda? Na yeye anatembea na wheelbarrow. Na Raila ni tingatinga.
Tingatinga na wilbaro gani ambayo anaweza kupanda milima zaidi? Eh? Si nitapanda, mtapanda, sio? Tuko pamoja na nyinyi, we will be there, we will work together, and I'm sure when we win, we form a government, we will form a government together. So me, I'm not looking for followers, but I'm looking for partners. Tutatembea pamoja. Mko tayari? Mko tayari? Azimio! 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 Asanteni sana.